Kumbukumbu ya Torati sura ya kwanza na mstari wa 21, Mungu anawaambia Israeli, pandeni mkaitamalaki nchi, nendeni, go and possess the land, nenda kamiliki. Alikuwa anawaambia haijalishi kwamba huko mbeleni kuna Yeriko, huko mbeleni kuna vikwazo, kuna majitu, vikwazo ni vingi katika maisha. Kama alisema nenda, basi alijua kwamba utafika. Go and possess the land. Na mimi nasema nenda kamiliki, go and possess money, go and possess big business. Nenda kamiliki pesa, mali, go and possess bajaji, hizi boda boda, go and possess ni rukusta. Mungu anaporuhusu inawezekana. Mungu akubariki sana na ufanikiwe, usiogope, usiogope. Aliwaambia kabisa, nendeni mkamiliki, msiogope. Na mimi nakwambia nenda kamiliki chochote unachotaka kumiliki, kujenga nyumba kajenge, na Mungu akufanikishe. Nunua kiwanja, fungua business kubwa, biashara kubwa, shika pesa kubwa, maana Biblia inaonyesha vile ambavyo watu wa Mungu ni watu waliofanikiwa, matajiri wakubwa duniani, Israeli namba 1. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Amen. Karibu sana.